Indakusete mwana mwangu chelombia. Bwana nikuchika nifo bado burumbana nikunimo. Ni msanii wa dabu. Waliniweza. Yachua kuchwa wale ikatufia waliniweza bo. Hayo bandimi. Lakini nabiamini Mulungu wako Bwana. Wabeamini ha? Nilomba dakika kidogo tu Mulungu kasi akamzerokea bo. Nakabona seshi nabonye mko seshi kwa kuchwa haya. Okay. Mwana mwanduku maisha malacha kabisa niko no Mulungu kwenye kazi ya Mulungu. Bwana cheza. Na wewe ni principal hapana cheza. Ukadumilwa kindu wangu nguvi. Amelima mahindi panya buku zinafuata laini. Najua zinatoaga na kuweka hapo laini tano sita. Kisha nikamwambia mzee, unafikiri hizi ni hawa ni nguvi, lakini si kitu rahisi. Kama hizi kitu zinatoka mbali sana. Rabi itapita msao. Basi ni atinuga. Lecho alizifuata sababu yako. Alizifuata kumkuja kukuta kwa mzee mwingine. Anje nyavu bongo ba. Moda mbogo. Sasa anatuma nini yake moda mbogo naenda kuleta nini? Ronge juu. Atuma mapanya buku. Sasa akazifuata mpaka kacha kaziona. Ai basi. Kwanza tutaomba mzee itaisha, hawezi kuja hapa tena. Ah, basi Bwana Mungu wako na ndiye. Na nipata sasa. Nataka nikupatie Mungu aliye na nguvu, hata waganga, hata wachawi. Hakuna mganga anaweza kakuweza. Lakini siri ni kwamba usikutane na hawa kuweka njama. Hebu nienda hapo mbele kidogo.
Wapi hapo? Nisome hapo hapo.
Soma hapo.
12. Hata akawadhili moyo wa tabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao.
Basi Bwana asifiwe sana. Sasa wakati utakapomrudia Mungu, haijalishi ulifungwa miaka ngapi, haijalishi ile tabu ulipitia miaka ngapi, kama yule mtu aliyekuwa katika kisima cha Bethesda alipona. Kwa hivyo hata wewe shida yako kwamba hiyo hata inaonekana ni kidogo. Haleluya! Kwa sababu Mungu anasema wakati walimgeukia, walipojua kwamba wamefungwa, walipojua kama wako katika shida. Unajua, ukijua kama uko katika shida ndio unaweza ukapata msaada. Unanipata? Huyu Hana, ukisoma hapo historia Hana wakati alikuwa kanisani, lakini hakujua kama ako na shida. Haleluya! Yeye alikuwa anajua wanawake wanakuwaga tasa, si ndio? Lakini hapa Biblia inasema nini? Yeye alikuwa ni mtu wa dini ndani sana, katika kutoa dhabihu anatoa mara mbili. Haleluya! Na anaitwa na bwanake switi sana sana, wewe na tena kutolea dhabihu. Yeye hakujua kama ako na shida, hata utasa alikuwa ameusahau. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya Penina. Haleluya!
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu yule anayekupiga vita, huyo ndio dawa yako.
Amina.
Eh?
Amen.
Eh? Nashukuru Mungu kwa sababu ya yule anayekupiga vita, hiyo ndio dawa yako.
Amen.
Eh?
Nashukuruni Mungu kwa wale waliokuwa wananiita wazimu, umwana badilika msenuga mara gake. Lakini nikauliza siku moja, nimeandika mpaka vitabu, vitabu vinaletwa na ndege, vinaletwa na meli. Huyu mtu ni wazimu kweli? Eh? Nilizidi kujimimina mbele za Bwana, na kelele za Penina wacha uzifurahie, ndio utatafuta Mungu.
Amen. Amen.
Miaka mingi yule mama, kusoma Biblia inasema kwamba miaka mingi aliyo katika kanisa, hakujua hiyo tasa ni aibu. Wala ngilo marina. Wewe umekulia watoto wako, umekulia mboga, umekulia nini? Lakini wakati alipogundua, si utasa inaweza ikaisha. Na watu wakaniita mbarikiwa.
Amen.
Huu masikini si unaweza ukaisha, na watu wakaniita mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Wakati vita vilipopamba kabisa katika ukoo wetu, nilipata nafasi ya kushukuru Mungu kwamba asante kwa sababu ananipiga vita, kwa sababu huyu Mungu niliye naye ni Mungu wa kubariki watu. Haleluya.
Amen.
Kwechi mndu vangwa kauka nukufaya.